Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Story kubwa ni kwamba producer mkubwa hapa Bongo anayefahamika kama s2kizzy juu ya suala lake la uvamizi ambalo amevamiwa kwenye studio zake, na ameandika kwenye mtandao wake wa Instagram, tunanukuu, amesema kwamba nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyiwa uharibifu wa studio nzima, kuvunjiwa vifaa na vitu vya studio na hawa wanaodai wao ni security na pia ni ulinzi shirikishi. Studio kulikuwa na watu ambao pia walipigwa kama wezi, wanawake walizalilishwa, ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa, kufanyiwa vitendo vya kinyama. Nimesikitishwa sana na nimekatishwa sana tamaa. Mimi kama kijana ambaye natafuta riziki, kazi zetu tunakesha, tunahangaika, lakini mwisho wa siku tunavunjwa sana moyo na vitu ambavyo havina ili wala lile. Taarifa hizi zikapata kusambaa sana na mwishowe zikamfikia Humphrey Polepole. Huyu ni mtu mkubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi, na yeye akazungumza haya: tumepokea taarifa za kuvamiwa studio ya s2kizzy ambako wasanii walikuwa wakijiandaa kurekodi, wamepigwa na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji, haikubaliki. Tumesema na kituo cha polisi kuchunguza tukio ili haki ipatikane na kuwachukulia hatua kali wavamizi. Baada ya hapo, msanii mkubwa nchini Tanzania Diamond Platnumz pia vile vile na yeye hakuwa nyuma, akazungumza kwa upande wake kwa kuandika asante Dr. John Pombe Magufuli, asante Humphrey Polepole, asante serikali yetu ya awamu ya tano kwa kuendelea kusimamia haki. Hakika hii ndio Tanzania tuliyokuwa tunaitamani wakati wote. Pole sana s2kizzy, ila swala lako liko mikono salama sasa. Hii ndio ilikuwa kauli ya Diamond, pia vile vile ndio ilikuwa kama kauli ya hamasa kwa kuwataka wasanii kuwa na imani na kupambana ili kufanya game letu la muziki kufika mbali, kama alivyoipokea ndugu Humphrey Polepole kwamba lazima watu watafikishwa sehemu husika. Na hiyo ndio ilikuwa update leo ambayo mimi nimekunukishia upate kuenjoy, lakini pia vile vile upate kufahamu ni yapi ambayo yanayokuwa yanaendelea, na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na update zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, utakuwa umetisha sana ukifanya hivyo. Ebana, chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Entertainment news.